Ambayo hamuipendi Tanzania mtapata tabu sana. Sisi tunathamini ardhi ambayo vitovu vya babu zetu vimezikwa, vitovu vya bibi zetu vimezikwa. Kuna watu wako Sweden, kuna watu wako US, kuna watu wako Malaysia, lakini mababu zao vitovu vyao vilifunikwa hapa kwenye Tanganyika. Nakupenda kwa moyo wote, nchi nzuri Tanganyika, jina lako ni tamu sana we. Siwezi nikaacha kuipigania Tanganyika, never and never. Nitakufa kwa ajili ya Watanganyika, nitakufa kwa ajili ya Tanganyika. Nyinyi endeleeni kushabikia masuala ya Yanga. Yanga haijawahi kuzika kitovu cha bibi yako. Yanga haijawahi kuzika kondo la kwako. Ardhi ya Tanganyika imezika kondo ambalo mimi nilikaa nilivyokuwa kijusi kwenye tumbo la mamangu. Ardhi ya Tanganyika, ardhi ya Tanganyika, kitovu changu mimi ndo kimezikwa kwenye ardhi ya Tanganyika, sio Yanga, sio Simba, sio Diamond na Zuchu. Sasa wewe Tondogoso, Bumunda, Zezeta, Tutusa, endelea kushabikia Yanga na Simba ukiacha ardhi ambayo kitovu cha bibi yako kilizikwa. Wewe umezaliwa kwenye hiyo nchi au babu yako, kwa sababu kuna watu wamezaliwa Amerika, lakini the naturally native and naturally ni Watanganyika. Nakupenda kwa moyo wote, tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka. Siwezi nikaipigania taifa siwezi nikaacha kulipigania Tanganyika, never and never. Never and never. Nitalipigania taifa langu Tanganyika mpaka mwisho wa uhai wangu, nitakapohakikisha kweli Tanganyika iko mikononi salama. Okay. Ngoja niwe serious kidogo. Maanake unajua UVCCM ukiongea muda mrefu haupo serious, wanakuona kama mtu fulani kama akili huna. Kama yule aliyosema kwamba lita moja ya mafuta sawasawa na euro 600. Vitu vingine vinachekesha sana. Euro 600 karibu milioni 2, si milioni 1 kasoro. Sasa tusipoongea serious watatukuta na sisi kama akili hamnazo. Sasa ipo hivi, tarehe 7 mwezi wa 7, tarehe 7 mwezi wa 7 tuko kwenye mikakati, tuko kwenye majumuisho, tuko kwenye maelewano, tupo kwenye maandalizi ya tarehe 7 mwezi wa 7 tuingie kuipigania Tanganyika yetu. Tupo kwenye mijadala, tuko kwenye maandalizi, tuko kwenye makubaliano, tuko kwenye mahimizo. Tarehe 7 mwezi wa 7 tulipiganie taifa letu. Ni jambo la msingi sana. Na namba 7 kiroho ina maana sana. Unaambiwa mbingu ziko 7. Sio? Kiroho namba 7 ina nguvu. Sasa iko hivi ndugu yangu, ndugu zangu. Nilizungumza kwa kaka, kwa Sister Uhuru. I love you Uhuru. Najua uko chini hapa unanisikiliza. Nilisikiliza, niliweza kutoa hoja. Iko hivi ndugu zangu. Na my sister Quit Maria na kuona hapa ulinisikia muda ule ninavyozungumza, lakini kwa sasa hivi ni wakati wa jioni.
Kwa East Africa Time nadhani wengi watatusikiliza. Nakirudia kile ambacho nikizungumza. I love you my sister Queen Maria. Nawapenda sana wale wote ambao mpo mstari wa mbele kupigania haki. Iko hivi ndugu zangu, kitu pekee ambacho inabidi tukiimbe, tuna mikakati, yani tuna jambo kubwa moja na tuna mambo madogo madogo mengi. Jambo kubwa katika taifa hili kwa sasa ni serikali ya mpito. Jambo kubwa katika taifa hili kubwa ambalo mimi mwenyewe naweza nikapunguza majukumu ya kiharakati ni serikali ya mpito. Mambo madogo madogo ambayo tunawajibika sisi kama Watanganyika na Watanzania ni kuhakikisha haki zinazovunjwa kila siku tuzipigie kelele kabla serikali ya mpito hatujaipata. Tupige kelele uonevu anaofanyiwa Tundu Lissu, tupige kelele utekaji wa Humphrey Polepole, tupige kelele watu ndugu zetu wote waliotekwa, tupige kelele uchunguzi, ripoti ya uchunguzi ambaye ni ina transparent ya Mohamed Ali Kibao. Mpaka leo hatujajua Mohamed Ali Kibao aliuawa na nani, ukiachana na utitiri wa vyombo vya usalama tuliokuwa nao. Tukio la Ali Kibao kuchukuliwa kwenye basi lilikuwa wazi mbele ya watu zaidi ya 60, lakini mpaka leo hatujapata ripoti. Tunajua hiyo ripoti hatuwezi kupata kwa sababu ambaye anatakiwa kutupa hiyo ripoti ndio mshutumiwa wa kwanza. Kwa hiyo wakati tunahangaika na big picture yetu ya serikali ya mpito, kuna mambo madogo madogo lazima tuyapiganie, lakini tusitoke kwenye focus ya serikali ya mpito. Tusichanganye vitu vingi, vitu vidogo vidogo vyenye umuhimu tukaweka na kitu kikubwa kenye umuhimu mkubwa. Serikali ya mpito ni muhimu kuliko katiba mpya this time around. Kuna mtu anaweza kasema unazungumza nini wewe? Hatuwezi tukapata serikali ya mpito chini ya CCM. No, sorry. Hatuwezi tukapata katiba mpya iliyo bora chini ya serikali ya CCM. Hiyo ni fact. Ukitaka nikwambie ni kwa nini, fact ni nyingi. Mwaka 92 wakati tunaanza mfumo wa vyama vingi, CCM iligoma kutupa katiba mpya ya vyama ambayo inakuwa ina relate na vyama vingi. Mwaka 98 wakati Jaji Kisanga amepewa kazi na Mkapa, yes, na Mkapa akaja na ripoti kwamba kuna ulazima kupata katiba mpya, ikatupiliwa mbali. Mwaka 2013, 12, 11 Warioba amekuja na hiyo kitu, tunatakiwa tuwe na katiba mpya inayoendana na mazingira ya sasa, ikatupiliwa mbali. Sasa leo hii ni malaika gani ambayo yuko ndani ya CCM tuseme tutarajie CCM? Mimi nawashangaa watu mnaosema mnataka katiba mpya, alafu kelele zenu mnawapigia kelele CCM. CCM hawatowasaidia chochote. Alafu ma CCM alivyokuwa majanja, eti ameweka kwenye ilani yao kwamba yataleta katiba mpya. Kwani katiba mpya inabidi iwe ajenda kwenye ilani ya chama? Chama inabidi kisapoti wananchi wapate katiba mpya, lakini sio chama chenyewe kiweke kwenye ilani kwamba tutaleta katiba mpya. Nyinyi chama, sikilizeni ma CCM, mko hapo chini, kafuteni kile kiilani chenu mlichosema kwamba tutaleta katiba mpya. Mtaleta katiba mpya nyinyi kama wakina nani? Yaani chama kiweze kuhozi katiba badala ya katiba kuleta chama, eti chama kilete katiba. Hivi na make sense? Vyama vya siasa vimeletwa na katiba. Vyama vya siasa haviwezi vikaleta katiba, na wananchi ndio wanaleta katiba. That's it. Kwa hiyo nirudi kwenye hoja ya msingi, nisitumie muda mwingi kuongea. Tarehe 7 mwezi wa 7 Lengo letu kuu, hoja yetu kuu iwe ni kusema Samia ondoka madarakani, tunataka serikali ya mpito. Watanzania hamuoni hizo opportunity na fact na logic zinazohalalisha sisi Watanganyika kutaka serikali ya mpito? Achana na Zanzibar, Zanzibar waendelee na mambo yao na Mwinyi wao, watu wakiendelea watajua wao. Sisi Tanganyika ambao tunahangaika na swala la muungano, tarehe 7 mwezi wa 7 tuamke wote kwa pamoja tuseme tunataka serikali ya mpito. Kuna sababu nyingi za kiuchunguzi, sio za kihisia. Sababu za kiuchunguzi sio za kihisia. Nimesikia Chadema wanasema eti wanataka, I appreciate Chadema wanachokifanya, wanafanya kazi kubwa sana, lakini kama wananchi lazima watuelewe hisia zetu na lazima waelewe kwamba sisi wananchi ndio watakaji wa katiba mpya, sio vyama vya siasa. CCM kuweka kwenye ilani kwamba itatupa katiba mpya ni kututukana wananchi, kwamba sisi tumelala mpaka chama cha siasa kimeamua kuweka ilani. Wewe CCM unasema utaleta katiba mpya kama nani? Kama nani? Wewe mwenyewe CCM umeletwa na katiba hiyo hiyo. Hii katiba mbovu ndio imekuleta CCM. So why now useme kwamba unaleta katiba mpya? Utudanganye. Ushaona kwamba Tanzania kilio chao ni katiba mpya, umeweka kwenye kailani kako ka mchongo mchongo, tutaleta katiba mpya. Na tunajua kabisa hiyo katiba mpya hutoleta. Tusidanganyane. Kwa hiyo sisi tunachotaka kwamba huo uhalali ambao unauona CCM una uhalali wa kutupangia Watanzania, unajisikia wewe kwamba sasa hivi kwenye ilani yangu ndio niandike kwamba tutapata katiba mpya. Tunataka tarehe 7 mwezi wa 7 uondoke kwenye ofisi zetu za umma. Hii nchi ni public country, ni democratic country. What is democracy? Government of the people, by the people, to the people. Kwa Kiswahili rahisi, maana ya demokrasia kiufupi ni serikali ya watu. Kama uelewi maana ya demokrasia, yani ile definition ambayo ina msingi mkubwa kwenye demokrasia, ni maana yake ni serikali ya watu. Ukisikia nchi yoyote wanasema hii ni nchi ya kidemokrasia, maana yake hiyo nchi iko structured with people's power. Yaani ukisikia nchi yoyote inasema hii ni nchi ya kidemokrasia, maana yake serikali yake inakuwa ni serikali ya watu. Maana yake wachache wanaoongoza wanakuwa wamepewa kibali na watu. Yaani hii ndio lugha rahisi ya demokrasia. Kwa hiyo tarehe 7 mwezi wa 7, tarehe 7 mwezi wa 7 tunajua hakuna wa kutusikiliza. CCM hawezi akatusikiliza tukisema tunataka katiba mpya tarehe 7 mwezi wa 7. Kwanza hawana uhalali wa hawana uhalali wa sisi kutoa matatizo yao. In short ni kwamba Tanzania sasa hivi ukiandamana unasema CCM kufanyia kitu fulani, serikali kufanyia kitu fulani, unaandamana, wewe ni mpumbavu. Kinachotakiwa kuandamana sasa hivi ni kuiondoa serikali iliyokuwepo madarakani, haina uhalali. Serikali ikiondoka tupate serikali ya mpito. Haya sio maneno yangu, siongei maneno haya sio maneno yangu, na sauti langu baya kama Wasira, sio maneno yangu haya nayoongea. Haya nayoongea yanasapotiwa na uchunguzi na uchunguzi wa chombo cha SADC kimejustify kwamba tarehe 29 kulikuwa hakuna uchaguzi na kulikuwa hakuna uhalisia wa uchaguzi. SADC. Namba 2, African Union imesema kwamba tarehe 29 mwezi wa 10 na kuendelea kulikuwa hakuna uchaguzi na kulikuwa hakuna mazingira ya uchaguzi.